Unapopata nafasi ya kuungana nasi tunafurahi sana, hasa katika siku njema kama leo. Naamini uko mzima wa afya. Karibu sana katika ripoti ya leo ya EFM. Leo ikiwa ni siku njema, tuna mengi kwa ajili yako, lakini nikukumbushe pale tulipokuwa tumeishia siku ya jana. Jana tulikuwa tumeishia, Minza amepata nafasi ya kutoka Tanzania na yule madam na kwenda moja kwa moja nje ya Tanzania. Walipoenda huko wakakutana na mabinti wengine ambao ni wa Tanzania, na moja kati ya huyo binti aliweza kumshauri Minza ya kwamba kwa sababu amepata nafasi ya kuwa karibu na madam anaweza akabadilisha maisha yake, akimweleza ya kwamba yeye nyumbani kwao mamake amejengiwa nyumba nzuri, lakini pia kuna ufugaji unaendelea hapo na ameweza kununua magari kwa ajili ya shambani, kwamba mamake sasa hivi yeye anasimamia tu mashamba, sio mtu wa kushika tena jembe. Hayo yote ameweza kuyafanya yeye. Kwa nafasi ambayo Minza ameipata aitumie vyema. Tulikuwa tumeishia maeneo hayo, basi leo siku njema tupate nafasi ya kuweza kusonga zaidi. Tuna Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi katika ripoti ya leo, na kama una line ya Airtel tunakumbushana kila siku, hakikisha unakuwa na line ya Airtel kuhusiana na Airtel Super 4G ambayo hii kwa hakika ina kasi zaidi. Una download faster, una upload kazi zako faster. Ni kwa sababu tu umechagua kuhamia Airtel Tanzania. Lakini pia ukihamia Airtel na smartphone yako, kumbuka unapata zile double data kwa miezi 6. Na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa speed ya Super 4G. Na ukinunua 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa ambacho kinapatikana katika maduka ya Airtel na Airtel Money Branch kwa shilingi 75,000 tu za Kitanzania. Basi nikwambie, ukiwa na kifaa hiki wewe una raha sana, maana una uwezo wa kuwaunganisha watu wengine wasiozidi 10, lakini zaidi sana una ofa yako ya GB 40 ambazo utazitumia kwa mwezi mzima. Nachopenda zaidi, ukiwa na kifaa hiki pia utatumia ile speed ya Super 4G. Na kama ukibadili line yako kuwa 4G unapata zile GB 7. Hizi ni bure kabisa, ni ofa kwa ajili yako ambazo pia utazitumia kwa speed ya Super 4G. Airtel, the smartphone network. Minza anasema kuna mambo katika maisha yanakuja kwa uzuri, yanakuja kwa kufurahisha sana moyo. Haya yanayoendelea kwangu ni mambo mazuri. Ninajihisi ni mwenye bahati. Ninaona mimi ndiye mwenye bahati pengine kuliko wote. Tazama hatua za maisha yangu mpaka napata nafasi kuja huku kwenye nchi za wenzetu, nchi zilizoendelea, na napata huduma zote nazozihitaji. Ni nini zaidi ya kusema ni bahati? Lakini tupo hapa na maisha yanazidi kusonga mbele. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Minza. Na Minza anasema katika mengi ambayo huyu dada aliweza kuniambia, tulizungumza hayo, niliweza kumsikiliza katika ushauri aliosema. Nakumbuka tukiwa hapa tuliweza kukaa wiki moja tuko hapa, ni bata tu, ni bata, ni bata, ni bata, ni bata. Na hapo tayari nikawa nimeshaanza kutumia wine, kwa sababu madam alikuwa ananiambia yeye hawezi kukaa na mtu ambaye atumii wine, lazima aweze kunywa chochote kuweza kuchangamka. Kwa hiyo kuna wine ambazo madam alikuwa amenichagulia niangalie ipi na testi nzuri. Kuna hiyo moja ndio niliona na testi nzuri, kwa hiyo ndo nikawa natumia, nachangamka na furaha muda wote, na madam ananiambia hivyo ndivyo nataka uwe, uweze kunywa kinywaji chochote katika mazingira yoyote, sio unaenda mahali unakunywa tu kidogo unalewa unakuwa hujitambui. Na taratibu nilizidi kuchanganyiwa hadi wakati mwingine vinywaji nalewa kabisa, najikuta tu naongea tu naongea tu, na nikaanza kuona kama ni kawaida. Yaani kwa wiki tu moja maisha ya bata kuanzia panapambazuka mpaka jua linazama mpaka usiku, yani ni maisha ya raha, ni kula, kuvaa, kulala, kuenjoy, kutoka kwenda kwenye mziki. Na nakumbuka madam aliniambia nayafanya yote kwa ajili yako, yote haya mimi nayafanya kwa ajili yako, japo sikuwa najua kwa ajili yangu kwa maana ipi, lakini nikawa nasema pengine madam amenileta huko kwa kusudio lake ambalo pengine ni tofauti na mambo ya kuchora, ni tofauti na kuniongezea kipaji changu, lakini tuko huku, lazima muda utafika, takiwa kuweza kurudi nyumbani ambako ni kijijini, lazima tutakiwa kurudi Dar es Salaam, mahali ambako ndo tunaishi. Katika mengi ambayo nayakumbuka, Minza anasema nakumbuka siku moja, nakumbuka imepita wiki tukiwa hapa, siku mbili tu baada ya ile wiki kupita, madam aliweza kuamka asubuhi na mapema, na wadada pia waliamka asubuhi na mapema. Madam akaniambia baada ya starehe, baada ya kuenjoy mapumziko, mnajua leo kuna mishe. Hawa wasichana wakasema ndio.
Mimi sikuelewa. Yule mmoja ambaye anazungumza Kiswahili kizuri akamwambia madam, nafikiri ni wakati sahihi wa Minza kuanza kazi, na tulikuwa tumekubaliana kwamba Minza ataanza kufanya kazi hapa hapa kabla ya kuweza kuondoka. Akataja jina la mtu ya kwamba tumeshamseti huko sehemu fulani, kwa hiyo Minza atakachofanya ni kwenda tu kuchukua mzigo. Mimi sikuelewa, nikauliza mzigo gani? Yule mwingine mdada akasema, kwani madam hakuna chochote huyu umemwambia? Mbona kila kitu kama haelewi, afu anajifanya kama hajui. Madam akasema hajui chochote, mpeni kazi, atajua mbele ya safari. Mimi nikamwambia madam, ni kitu gani? Akasema tulia, ni muda wa kufanya kazi. Tumefanya matumizi makubwa sana ya fedha na hatuna fedha, lazima tufanye kazi. Sikuelewa. Yule mdada mwingine ambaye anazungumza Kiswahili kizuri akaniambia, Minza, una kazi nyepesi sana, rahisi na ni salama pia. Akaniambia utatoka hapa, kuna dereva atakuja kuchukua. Akaniambia dereva atakupeleka mpaka sehemu ambayo unapaswa kufika. Utakapofika hiyo sehemu, kuna mtu atakupigia simu, atakuwa maeneo yale yale ambayo wewe utakuwa upo kwenye hiyo gari. Usitoke ndani ya gari mpaka akupigie simu, na ukiwa ndani ya gari mpaka akuonyeshe ishara yuko upande upi ndo utoke. Ukitoka usiongee chochote, nenda kachukue mzigo na urudi haraka sana katika gari, na hapo hapo mtaanza kurudi. Hiyo ndo kazi yako ya siku ya leo. Nikamwambia sasa madam, ni kazi gani hiyo? Kwa nini amniambie? Madam akasema leo nimechoka, sina muda ya kuzungumza na hakuna mtu mwenye muda ya kuzungumza, fanya unachoambiwa. Minza anasema kweli niliweza kujiandaa na kweli dereva aliweza kuja na kweli nikafanya kama alivyoambiwa. Nakumbuka nikaenda pale na ile simu ilipigwa kweli. Nikapokea simu na huyo mtu alinipigia simu anaongea tu Kiswahili. Nikiwa ndani ya gari niliweza kumuona, nilipomtazama alikuwa ni mkaka. Niliweza kushuka na akanipa mzigo haraka sana, akaniambia rudi haraka sana kwenye gari. Kweli nikaweza kurudi haraka sana kwenye gari. Nikaingia na yule akageuza gari na moja kwa moja akanirudisha. Nikaweza kurudi. Nimefika akaniambia, madam, unaona kazi rahisi, lete huo mzigo. Nakumbuka ulikuwa ni mzigo ambao umewekwa kwenye package. Yaani mimi kwa mawazo yangu nikasema sijui ni sukari, sijui ni unga wa ugali. Yaani kama kitu unaweza ukakiminyaminya hivi, lakini ni kamzigo sio kakubwa sana, kadogo dogo tu. Lakini nikiminya hivi ndani ni kama naminya kitu kama unga unga hivi. Nikafika sikuangalia chochote nikakabidhi. Lakini katika maisha ambayo naishi, najua kuna watu ambao waga wanafanya biashara haramu. Nikasema isije ikawa ni mimi pia nimejiingiza katika biashara haramu bila kujua. Kwa nini biashara zinafanywa hivi? Yaani natoka afu nimeenda, kwa mfano kama nimeenda kwenda kuchukua pale alipokuwa amepaki gari, yaani huyo mtu alikuwa kama kwenye kichochoro fulani, yani kama anaendelea na mishemishe zake fulani nini, katulia, kaenda tukatoa ule mzigo papo na mimi nimeondoka hapo hapo. Nakumbuka nikamuuliza huyu dada, ni biashara gani hii ambayo mimi nimeenda kuchukua? Ni mzigo gani huu? Akaniambia utajua tu, madam atakuelezea yeye mwenyewe. Hii ni biashara, sio kwamba ndo unaianza, wewe ulishaianza toka siku nyingi. Toka ulipokutana na madam na alipoanza kukuhudumia tayari ulikuwa umeshaianza kuifanya hii kazi. Nikamwambia mimi sijui chochote. Akaniambia sasa ndo utajua. Sitasahau pale madam aliponiambia mbele ya hawa wasichana ya kwamba tumekaa na Minza muda tu na tumefanya mambo mengi na Minza, starehe. Mnamuona Minza hivi wa leo, ngoja niwaonyesheni Minza mwenyewe. Nakumbuka madam aliweza kuonyesha picha yangu, na hii picha ni ile kumbe mara ya kwanza kabisa mimi ninaletwa na yule kaka kwa madam. Kumbe alikuwa amenipiga picha nikiwa nimekaa, nikiwa nimesimama, nikiwa tunaongea, amenipiga picha nyingi. Akasema huyu ndo Minza. Nikiwa rangi yangu imefifia, nimevaa nguo zilizochoka, yani hivyo. Wale wasichana wakacheka. Akasema lakini tazama, kama mnavyomjua madamu wenu, nilienda zangu dukani kufanya shopping ya nguvu, mambo tu ya urembo kama mnavyonijua. Ndani ya miezi miwili mtu rangi yake ikaanza kubadilika. Unamuona ngozi yake inavyovutia. Huyo ndo Minza mpya wa sasa hivi.
Nimewekeza, unajua, na nimesija kurupuka. Nimefanya hivi kwa mtu ambaye najua kabisa kwa uhakika tunaweza tukafanya naye kazi. Kwa unataka sasa hivi Minza kwa uwezo mkubwa aliokuwa nao atachukua mzigo hapa na kupeleka moja kwa moja Tanzania. Kikubwa zaidi ni kuweka mazingira salama, timu yetu ikae sawa. Na kwa awamu ya kwanza nilisema asibebe mzigo mkubwa, atabeba mdogo tu. Nafikiri tuanze kazi. Hapo ndipo nilipojua ya kwamba mimi sijaletwa huku kuendeleza kipaji changu. Nimeletwa huku kwa ajili ya kazi ya kubeba madawa ya kulevya.
Ripoti ya leo Ubaoni.
Nilimwambia madam, mimi siwezi kufanya hicho kitu katika maisha yangu yote. Siwezi kutumika katika maisha yangu yote. Tumbo langu haliwezi kuwa tumbo la kubeba mizigo ya madawa ya kulevya. Siwezi kufanya biashara haramu. Madam alisema ulishaanza kuifanya kwa sababu fedha zote zilizokuwa unatumia ni fedha ambazo unaziita wewe zimepatikana kwa njia haramu. Fedha hiyo halali ni ipi? Kwa nadhani kwa gharama zote ambazo nimewekeza kwako unaweza ukanijibu hivyo nikakuacha. Akaniambia Minza, kumbe hujanijua. Na kuacha maiti na hakuna yoyote atakayejua. Nikamwambia haya maneno, nikataja jina la yule kijana ambaye alinileta kwake. Nikamwambia nitamwambia mpenzi wangu, ina maana hajui chochote kuhusu wewe. Akacheka akasema hajui. Kwa hiyo yule unasema ni mpenzi wako, ukurasa wako wewe na yeye ulishakwisha. Unajua anapokaa? Niambie. Haya, ni mpenzi wako, unajua anapoishi? Unajiongeza na msichana wewe uko active kichwani kama hivyo. Si amekuja kukuleta kwangu? Na amekuleta kwangu mimi ni kuendeleza kipaji chako. Kipaji cha kuchora ni kina nini hicho kipaji? Aliiona shauku ya matamanio yako ya kufanikiwa. Aliiona unataka kufika sehemu, na akaona na sababu ya kukusaidia utoke kwenye umaskini uliokuwa nao, na ndio maana akakuleta kwangu ili nikusaidie upate mafanikio. Sasa naomba utulie. Mzigo huu utabeba, na kama hutabeba basi wewe unakuwa ni maiti tayari. Na mimi waga sibishani na watu. Nimekupa muda wa kufurahi na mimi, na kama unaweza ukataa kufurahi na mimi unaweza, lakini kama ukienda kinyume na mimi, furaha yako itageuka kilio, kwa sababu nyuma yangu sitaacha alama yangu, nitaifutilia mbali. Minza anasema niliogopa sana. Nikakumbuka maneno ambayo yule dada aliniambia. Minza, kuwa makini. Msanii anakupeleka kwa dada yake, kwa nini hajakupeleka kwake? Niliyakumbuka hayo. Hata nilikuwa namuuliza kama unanipenda kwa nini tunaenda tu hotelini? Ameniambia ananipenda, amenitumia bikira yangu nimeitoa kwake baada ya kujitunza kwa muda wote, na nimekaa nikijua huyu ni dada yake, na ameamua kweli kunitengeneza niwe mtu fulani, hata anapochora nionekane ni mtu wa hadhi. Kumbe amekuwa ananiandaa ili mimi nigeuke kuwa mzigo. Ndio maana walikuwa wananiambia macho yangu ya macho ya fursa, akili yangu inaweza ikanipa utajiri. Niliyawaza yote, nikaanza kulia. Nikasema mimi siwezi kubeba mzigo, kwa sababu stori za watu kubeba mizigo mimi nishazisikia. Wasichana wakati mwingine pasipo kujua wanajikuta wanaingia katika magenge ambayo wanatumika kubeba mizigo kwenye matumbo yao. Nilisema siwezi kufanya kitu kama hiki, siwezi kufanya, ni bora nife. Nakumbuka huyu dada ambaye anaongea Kiswahili akasema hapa, akaniambia ukishapata bahati ya kukanyaga huko, ukisema bora kufa unakufa kweli. Unasikia Minza? Ukisema bora kufa unakufa kweli. Ni bora ubebe mzigo uende nyumbani Tanzania. Kama unataka kujitoa utafute namna huko ukiwa uko katika mazingira ya nyumbani, lakini hapa hakuna yote unayemjua, hakuna popote unaweza kukimbilia. Na mimi najua hiyo inakusumbua kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Moyo wangu unaumizwa na haya. Nilimwambia sitaweza kufanya kitendo hicho, ni bora nikafia huku huku, lakini siwezi kugeuka kwa mzigo. Najua ndio unanishauri, lakini siwezi kufanya hayo. Aliniambia, Minza, huna ujanja, huna cha kufanya chochote tena, usizidi kumsumbua madam, zaidi zaidi utajitafutia matatizo.
Wewe sio kazi yako kuhangaika kuhusu usalama wako. Pengine unahofia usalama wako. Kazi yako ni kubeba mzigo, na wako watakao kulinda, na utafika na mzigo na utapokelewa na utaona jinsi mambo yalivyokuwa mepesi. Utaenda na kushusha mzigo na utabaki salama. Unadhani utapata madhara? Huwezi kupata madhara yoyote. Nilia kwa uchungu nikiwakumbuka wazazi wangu. Nakumbuka mama yangu ambaye alinisihi sana. Ni kweli tunatamani kufikia mafanikio, lakini hatutakiwi kuwa na haraka. Nakumbuka maneno ambayo babangu aliniambia, kuwa na subira. Hata yale yaliyokupata ya wewe kupata nafasi ya kwenda mpaka Dar es Salaam kuonyesha kipaji chako uliyajua. Ni Mungu aliweza kufungua milango yake. Na ndivyo ambavyo kuna baraka nyingi ziko mbele yako. Hautakiwi kuharakisha, unatakiwa utulie. Huku baba akinihangaikia kuzungumza na diwani, ambaye diwani alisema kuna watu wamezungumza nao, ni mipango tu itakaa sawa na mimi nitaenda shule. Lakini matamanio na ushawishi uliweza kunishinda. Nikajikuta naona ni bora nikimbilie Dar es Salaam, mahali ambako kuna mtu ameniahidi atanipa msaada. Mwanaume huyu zaidi ya kunitumia kimapenzi amenikabidhi kwa huyu mama. Akili yangu ilikuwa imefungwa isiyojua chochote. Leo nimejikuta katika mazingira nibebe mzigo au nife. Nalia kwa uchungu, natamani siku zirudi nyuma. Mambo yamenibadilikia. Minza anasema nililia sana, lakini kumbe kulia kwangu hakukubadilisha chochote. Nakumbuka madamu alipata nafasi ya kuzungumza na mimi, akaniambia ni tukio jepesi ambalo utalifanya kwa haraka sana, na utakapofika Tanzania kuna maelekezo utapewa, kila kitu kitaenda sawa, usihofie, wewe uko salama. Nilimwambia madam, kwa nini hukunieleza mapema? Ungenieleza mapema nisingechukua maamuzi ya kuambatana na wewe, kwa sababu sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu siku moja tumbo langu linageuka kuwa begi. Nakumbuka alicheka sana, akasema, wewe ulichokuwa unataka nini katika maisha yako? Unataka umaarufu, unataka fedha, unataka mafanikio, huna elimu, unazungumzia habari ya kipaji cha kuchora, hakiwezi kukusaidia. Aliyekuleta kwangu ndo aliamini mimi naweza kukutimizia shauku uliokuwa nayo ndani. Ulichukia kukaa kijijini, uliona kule hakuna maisha, si unataka maisha ya mjini na huna elimu, haya ndio maisha ya mjini. Minza, utapata fedha yako ya kutosha, utavaa mavazi unayopenda mwenyewe, utaishi maisha yako, utakuwa na uwezo wa kusaidia ndugu zako pia. Usiwaze kuhusu hilo, mimi nipo kwa ajili ya kukupa mwongozo na kuweza kukusaidia kwa ajili ya usalama wako. Ni wakati sasa wa kuweza kufanya kazi na si kuendelea kustarehe na wala si kuendelea kubishana. Mimi ninaondoka, tutaonana mbele ya safari. Kamilisha kazi yako, na watu wa maelekezo wote wapo kuhakikisha mzigo unafika. Kinachotakiwa ni mzigo kufika. Na kutakia mafanikio mema. Minza anasema nililia tena baada ya madam huyo kunieleza haya. Anaongea vizuri madam. Ukikutana naye unasema umekutana na mwanamke mwenye moyo wa upendo wa kusaidia watu. Ukikutana naye na vile alikuwa akiniita wifi yangu mrembo, wifi yangu mrembo, nikihisi nimekutana na watu sahihi. Kumbe hawa si watu sahihi. Nakumbuka pamoja na kulia kote na mengine mengi ambayo niliyafanya, haikuweza kubadilisha chochote. Zoezi ambalo lilikuwa mbele yangu ni kufuata maelekezo ambayo niliambiwa. Niliambiwa nitabeba mzigo. Na katika mazungumzo waliojadili wakasema awamu ya kwanza atabeba tu mzigo mdogo, wala sio mkubwa. Na ndivyo ambavyo niliweza kumezeshwa huu mzigo. Na safari moja kwa moja ilianza. Hakuna chochote mimi ambacho niliweza kuambiwa kufanya zaidi tu ya kufuata kile ambacho naelekezwa. Na Minza anasema mpaka ninafika Tanzania nikiwa niko na huo mzigo tumboni mwangu, niliweza kukutana na watu ambao tayari walikuwa wameshaandaliwa. Minza anasema niliweza kuchukuliwa na moja kwa moja tukaenda katika nyumba moja, na huko ndiko ambako niliweza kupewa maelekezo namna ya kuweza kutoa hizo kete. Na Minza anasema niliweza kufanya hivyo, lakini moyo wangu ulikuwa na huzuni. Minza anasema niliweza kuchukuliwa na nikapelekwa hotelini. Nakumbuka madam aliweza kuongea nami katika simu ya yule mtu ambaye nilikutana naye kule. Akaniambia, ulichokuwa unaogopa kitu gani? Kazi umemaliza, chukua mzigo wako, kula bata. Kuna mtu atakuchukua atakurudisha nyumbani.
Kule ambako ndiko nilikuwa nikiishi, ambako nilikuwa naona kuna wasichana wengine pia wanakuja na kutoka, wanakuja na kutoka.
Ripoti ya leo ubaoni.
Minza anasema huko nakumbuka nikutana na msichana mmoja. Naona madam alikuwa amemwandaa kwa ajili ya kuweza kunifanya nione hiki ni kitu cha kawaida. Aliniuliza, kuna mahali umeumia? Nikamwambia hapana. Nini ambacho kinakupa shida? Nikabaki tu nikilia. Akisema ni mara ya kwanza, ndio maana moyo wako umetandwa na hofu, lakini wala hujafanya kitu kibaya, umefanya kitu kizuri kwa ajili yako na familia yako. Maisha ndo haya. Akaniambia mimi na mafanikio mwenzako, sina stress za maisha, ni mwendo unaenda nafanya kazi sawasawa na maelekezo na maisha yanaendelea. Akaniambia jiandae tutoke. Na Minza anasema kweli nikajiandaa na moja kwa moja nikatoka. Nakumbuka niliweza kukaa kama siku 4, madam aliweza kuja na akanipongeza kwa kazi niliyofanya na akaniambia ni maisha lazima uyazoee. Usiseme unataka kurudi kijijini, ukafanye nini kijijini? Haya ndio maisha tunaishi mjini. Maisha mazuri wala sio ya kazi nyingi. Twende zetu tukarebata. Minza anasema kilio nilicholia siku za mwanzo, mawazo niliyoyapata siku za mwanzo ya kwamba ni bora nirudi nyumbani kijijini kwetu, ghafla ile hali iliweza kutoweka. Nikajikuta na mimi ninaanza kuwa mshirika wa kufurahia maisha hayo. Minza anasema madam alianza kunitafutia wanaume, akiniambia hao ndo wanaume wa maana wa hadhi ambao wanapaswa kuwa na mimi, wanaume wenye fedha. Nikakuta starehe inatawala akili yangu. Nikayasahau yote yale ambayo niliyawaza kwamba nikipata tu mpenyo nitarejea nyumbani kwetu. Starehe zikawa sehemu ya maisha yangu. Pombe aina mbalimbali zikawa sehemu ya maisha yangu. Sikuishia hapo mpaka nikaanza kuvuta na sigara. Na nikaanza kwenda kuchukua mzigo bila kuona hatia yoyote. Kilio cha siku za mwanzo, maamuzi ya siku ya mwanzo yalifutika huko siku za nyuma. Mimi na starehe na kwenda kuchukua mzigo, tena mzigo mkubwa, na kubeba katika tumbo langu na kuweza kuleta hapa Tanzania. Maisha ambayo sitamani mtu yeyote ayaishi katika maisha yetu leo. Minza anasema madam alinipenda sana. Madam alinifurahia na akasema, angalia Minza, wala sikukosea kukupoint. Niliona ulichokuwa nacho ndani, na ndio maana na ujasiri kwa kazi yoyote hata iwe kubwa, najua utakamilisha misheni yote kwa sababu nakuamini. Na mimi nilijisikia furaha kukubalika na madam. Lakini niseme, kwa siku za mwanzo katika kufurahia kazi hii siku ya jua mengi, lakini kadri siku zilivyosogea nikagundua ni kazi ambazo zinatuweka katika hatari sana. Unafanya ni kweli, lakini maisha yako yako hatarini. Nakumbuka siku moja ambapo tulienda kuchukua mzigo katika nchi fulani. Tulienda huko sawasawa na maelekezo, lakini tulipofika kuna mwenzetu ambaye yeye ndo alikuwa amepewa hilo jukumu aweze kubeba huo mzigo. Na Minza anasema kumbe ilikuwa ni bahati yangu. Ule mzigo, kuna watu ambao ni wakubwa wetu walidhulumiana ule mzigo. Kwa hiyo yule aliyokuwa ameubeba akawa yuko hatarini. Katika harakati za kupambana kufikisha mzigo, aliweza kuuawa na wale ambao walikuwa ni maadui wa yule. Taarifa ziliponifikia niliumia sana. Lakini Minza anasema wako vijana ambao pia ni Watanzania ambao wanauawa, wengine wanakamatwa na kuweza kufungwa kifungo cha maisha, wengine hata kunyongwa. Haya yote yalipokuwa yakiendelea, akili yangu, ufahamu wangu, moyo wangu ulipatwa na hofu. Na hata nakumbuka siku moja niliweza kuzungumza na yule dada ambaye alisema nyumbani kwao kule kuna maendeleo. Nikamuuliza mwisho wetu ni upi? Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia natiwa na hofu na maisha ambayo tunaishi, nikimkumbusha baadhi ya watu ambao nilikuwa nikiwafahamu ambao wameshauawa sasa. Ina maana na mimi nitaishia hapo. Akaniambia usihofu, ni wakina nani waliopo nyuma yetu? Namuona tu madam. Madam anaweza kunilinda kwa kipi? Nikamwambia tazama, ni kweli tunaishi maisha ya starehe tunavyotaka, lakini vipi siku tukakamatwa? Nikitaja zile nchi ambazo ukikamatwa hakuna usamaria mtume, ukikamatwa ni kunyongwa. Najiuliza siku nikikamatwa ina maana mimi ndio basi tena. Aliniambia hata mimi wakati mwingine na hofu, Ni maisha ya hatari. Lakini tutafanyaje Minza? Ukisema utoke, usalama wako uko wapi? Watakuwinda watu hawa. Nikasema sasa tutaishi hivi mpaka lini? Nakumbuka hofu ilikuwa inatanda pale tu unaposikia kuna habari mbaya mtu imemtokea. Japo mimi sijawahi kupatwa na chochote. Mimi ni wa kutoka na kuingia, wa kutoka na kuingia. Ukituona ni watu ambao tuna biashara tunafanya. Tumejikita kwenye biashara za urembo. Tunaagiza vitu kutoka nje na kuweza kuviuza. Tuko busy na maisha ya kifahari. Ukituona unasema tumefanikiwa katika biashara hizi tunazozifanya, lakini sio ukweli. Hizi ni biashara ambazo tunatumia kama kivuli, na wako watu wengi wanaishi maisha hayo ambayo mwisho wa siku ukisikia habari zao unasisimka mwili, unashangaa. Lakini ndivyo ambavyo tulikuwa tukiishi maisha ya hatari na ya kuogopesha. Nakumbuka siku moja niliwaza, kwa nini sirudi nyumbani hata kwenda kusalimia? Sawa, siendi, napata fedha. Kwa nini hata nisiweze kuwatumia nyumbani? Nimetoka huko siku nyingi. Nikasema lazima nimtafute mtu angalau aweze kunitafutia mtu ili niweze kupata access ya kuweza kuwatumia chochote nyumbani. Nilikuwa nikiwaza hivyo. Starehe zimenikamata. Na vile ambavyo nilijikita kwenye uvutaji wa sigara, nikajikuta najiingiza pia kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. Akili yangu ikawa imevurugika kabisa. Lakini kuna muda napoona matukio haya, moyo wangu unasema maisha haya mpaka lini? Lakini nguvu ya starehe, nguvu ya matamanio zaidi inazidi kuongezeka. Kwa wakati huo niliweza kufanikiwa kununua gari, gari nzuri ya kuweza kutembelea. Kwa wakati huo naishi maisha kwenye nyumba nzuri ambayo nilikuwa nimepanga nyumba nzima. Kwa wakati huo nilikuwa naona kila kitu kinaenda sawa. Minza anasema hii ni safari ya maisha yangu. Napojazungumza haya, nayazungumza haya kwa sababu naamini wako wasichana wengi, wapo vijana wengi wenye kuyatamani maisha fulani, maisha ya msanii fulani, maisha ya kuendesha gari fulani, maisha ya kuwa kama fulani. Yaani sisi kama vijana tunakuwa na role model wetu, lakini wale ma role model wetu hatufahamu maisha yao. Lakini naamini kwa kupitia mimi kuna kitu unaweza ukajifunza na kikawa chachu ya kuweza kukusaidia katika maisha unaishi leo. Nami nichukue nafasi ni kushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kuweza kunisikiliza katika siku njema ya leo. Basi tutaonana kesho katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Minza akiendelea kutufahamisha mengi zaidi katika safari ya maisha yake. Asante kwa Airtel Tanzania ambao wametupa nafasi. Mimi na wewe tutakutana tena kesho katika ripoti ya leo. Nikutakie siku njema, wakati mwema. Naitwa Veronica Frank, asante.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G